Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited.
Mtazamaji wa Jay Media, hapa ni katika kijiji cha Samaria kilichopo kata ya Makoga hapa wilayani Wanging'ombe. Bila shaka mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele. Karibu tena kwenye makala nyingine inayohusu kilimo cha zao la parachichi, na tumekuwa tukifanya hivi mara kadhaa kukuletea makala mbalimbali zinazohusu uwekezaji katika sekta ya kilimo na hususan katika zao la parachichi ambalo kwa sasa serikali imeliweka zao hili kama ni miongoni mwa mazao mkakati. Karibu sana. Leo tuko hapa tutazungumza na wakulima wa zao hili la parachichi namna walivyofanya uwekezaji mkubwa, lakini zaidi ni katika uvunaji wa zao lenyewe la parachichi. Mara baada ya kupanda, wakulima wameanza kunufaika na zao hili na wameingia mashambani kufanya mavuno. Tutazungumza nao hapa hii leo kuweza kuona ni kwa jinsi gani zao hili kwao limekuwa na manufaa makubwa, lakini pia kwa namna gani zao hili limeweza kuwainua kiuchumi, bila kusahau serikali pamoja na zile serikali za vijiji zimekuwa zikinufaika na uwepo wa zao hili kwa maana ya fedha za ushuru na vitu kama hivyo. Karibu sana. Tutaendelea kuzungumza na wakulima na utawasikia hapo wao wenyewe wakieleza namna ambavyo zao hili limeweza kunufaisha wengi zaidi. Wenyewe kwa sasa wanaita dhahabu ya kijani. Hivyo basi unaweza kuendelea kufuatilia Jay Media, kusubscribe pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tunapoziweka kwenye mtandao wetu kuhusiana na zao hili la parachichi.
Mimi kwa jina naitwa Malcolm Gaya wa kijiji cha Samaria, kata ya Makoga, wilaya ya Wanging'ombe. Mimi ni mkulima wa parachichi. Nilianza kulima parachichi tangu miaka ya 1986 na 7, nilipanda miwili mitatu, ikawa inaendelea taratibu. Nimeendelea nayo ile ikawa haina soko, lakini baadaye ikawa nanunua wenyeji hapa, wananunua kidogo kidogo wanakula. Lakini nikawa sijui parachichi lipi muhimu ambalo liko sokoni. Kugundua parachichi ambalo liko sokoni niligundua mwaka 2008. Nikajua kumbe hili liko sokoni. Ndio nikaanza kuingia kwenye kilimo cha parachichi ya Hass. Nikaanza kupanda Hass kwa nguvu zote na kwa bidii zote. Haya mengine nimeyaacha na ninauza kwa soko la ndani. Kwa hiyo ninauza, ninaona ninapata manufaa makubwa kwa sababu kutoka huko nyuma nimepanda miti sana mpaida. Nimeuza, sikuweza kufanya kitu. Nimelima sana viazi, nimeuza, lakini sikupata faida yoyote. Niliishia kulipa ada tu basi, siwezi kufanya kitu hata kujenga hamna. Nimekuja kulima viazi sana, bado sikupata faida kubwa kama ninavyopata ya parachichi. Nilipoanza kulima parachichi na soko limekuja vizuri, ndipo naona kwenye kilimo cha parachichi, kwenye eneo nilikuwa nikipata labda mahindi gunia 5, kwa hiyo mimi saizi navuna mti mmoja kwenye thamani ya gunia 5. Kwa hiyo naona sasa kumbe kilimo hiki kina faida kuliko mahindi au viazi au miti. Kwa hiyo sasa ninaona fedha ipo na saizi ndio nimecharuka, ninapanda, ninatunza na pia nauza. Nauza. Pia nimeweza kupata usafiri kidogo, ninunua bodaboda, nimetembelea, nikaona nanyeshewa na mvua, baadaye nikanunua gari ambako kananisaidia nikiwa na safari naenda huku na kule. Nilipouza parachichi nikaweza kununua ambacho natembelea mpaka saa hizi. Saa hizi kwa mashamba yote na ekari karibu 4 ambazo ninachuma, yataanza kuchumwa mwaka huu. Mwamko hapa kijijini wa kilimo ulikuwa chini sana tulipokuwa tukianza kupanda. Walikuwa hawaamini kwamba yatapata soko. Walikuwa wanaamini kwamba kama watanunua, wakasema hii italika tu kama migusu tu, mnahangaika hakuna atakayenunua. Lakini saa hizi kutoka mwaka juzi, mwaka jana, miaka mitatu hapo nyuma, wananchi wamechangamka, wanapanda kama wamerogwa.
Wanajua kumbe ni fedha. Wanaona mtu mmoja anauza tray tano anapata laki ngapi, anachukua milioni 2 3. Wamegundua kwamba ni pesa, sasa wanapanda. Hata kama sio wote, lakini wanaoelewa wameingia vizuri kwenye kilimo hiki. Nilikuwa nauliza jana kwenye vitalu vipo Ng'anda, Makoga, Samaria, nimesikia miti yote imeisha na wanahangaika hawapati miche. Nimegundua kwamba mwaka wako juu sana kupanda. Ni sio Samaria tu, Samaria, Ng'anda, Uterewe, tuseme kata hii ya Makoga wako juu sana, wanapanda sana. Saizi miche imeisha, wanahangaika. Kwa sababu mvua imechelewa kunyesha, ndio walikuwa wanahangaika saa hii. Ingewahi wangekuwa wameshahangaika, saa hizi ndio tunatafuta njia nyingine. Kwa hiyo naona mwamko upo. Kwenye safari ya mamba kenge hawakosekani, hao wamo kidogo kidogo ambao wanaona inawezekana zao hili likawa sio zuri. Uzaaji wa maparachichi mwaka jana yalikuwa yamezaa sana, mwaka huu yamepunguza kidogo kwa sababu nafikiri labda yanauguza vidonda. Mwaka jana yalikuwa mengi mno, kwa hiyo mwaka huu yamezaa wastani. Yaliyozaa sana ni yale yaliyoanza kuzaa mwaka huu, hayo yametoa mengi ambayo yameanza saa hizi. Ya zamani yamepunguza kidogo, ambao mwaka jana hakuzaa sana ndio umezaa kwa spidi. Kwa hiyo tunahisi labda ni vidonda vilikuwa vingi au vipi. Labda hali ya hewa mwaka huu jua limeingia kwa lilikuwa kali sana, inawezekana yameharibu maua kwa sababu ya hali ya hewa. Tuna changamoto nyingi kidogo. Kwanza tunakosa mbolea za kupandia. Tunapandia mbolea za ng'ombe. Wilaya nzima imechangamka inapandia mbolea za ng'ombe, hazipatikani. Ukipata sasa unapata kwa bei kubwa. Kwa mwenye mtaji mdogo utashindwa kuongeza mashamba. Hiyo ni changamoto. Tunafikiri serikali kama inafikiri wanasema waende kutafiti, je, tuende kupandia mbolea za ng'ombe au kuna njia nyingine tunaweza tukapanda mazao hata bila mbolea ya ng'ombe. Changamoto ya pili, tukipanda kuna muda fulani maua huwa yanapukutika sana. Ukiulizia wataalamu wanasema kwa sababu mti umezaa sana, umekosa maji, unashindwa kulea wale watoto. Na maeneo yetu tuko juu, huwezi kuleta maji umwagilie. Kwa hiyo changamoto yetu ni maji. Tunatamani tungekuwa na maji tumwagiliage matunda yetu yangezaa sana. Changamoto nyingine ni magonjwa. Utashangaa matunda yanatobolewa na hivi. Ndio sasa tunaanza kushauriwa tupate madawa ya kupiga. Kwa hiyo mahali pengine mtu anakosa mtaji kwa sababu dawa kupiga madawa hana hela, alishakula zimeisha. Kwa hiyo ni changamoto hiyo. Tungekuwa tunafikiri kama serikali ingeweza kutambua vikundi vya huku hapa katikati, kama inatukopesha hela ili tununulie, tutunze matunda, tutafutie mbolea, tutafutie miche, tuanzishe vitalu. Kwa hiyo hapo ni kila mmoja anahangaika kwa jinsi yake. Hata kama na mawazo ya kwenda mbele anashindwa, mtaji ni mdogo. Kwa sababu tangu mwezi wa 12 watu wanakuja kuangalia kama matunda yapo ya kununua. Utakuta kampuni hili limekuja, mkulima huyu, wanunuzi hao wamekuja. Kwa hiyo imetutia hamasa sisi kwamba kumbe kilimo hiki kina soko kubwa. Mpaka saa hizi makampuni yanagombana, mwingine anaingia hapa, mwingine pale. Kwa hiyo tumegundua kwamba kilimo hiki kina nafasi kubwa kubwa mno na kina wanunuzi wengi. Kwa hiyo makampuni yanagombana, maparachichi hayatoshi. Na kupitia hilo makampuni yanajitahidi kuongeza bei kidogo ili apate maparachichi kuliko ikiwa kampuni moja anaweza kununua bei hiyo hiyo hata miaka mitatu. Lakini mwaka huu wanaanza tu, wameanza na wameongeza shilingi elfu, wananunua 2000 na 2000. Ni kitu ambacho tunaona ni kwa sababu ya kuwa makampuni mengi. Kwa hiyo kuwa makampuni mengi wametusaidia. Na tunajua wataongeza kwa sababu bado wapo wengi. Aina hii nyingine ambayo haina soko kwa saa hizi inapata soko la ndani kwa sababu hasi inaisha haraka na huwezi kumuuzia mwenyeji. Tunauza huko. Kwa hiyo walaji wetu wa wilaya hii ya Njombe, wa Wanging'ombe anakula hiyo weso na fuete na eksikuru. Kwa hiyo nayo inapata soko pia kwa sababu hasi hapati, hawezi kuuziwa. Wananunua wafanyabiashara. Kwa hiyo anabaki hayo tu, wateja wapo wa ndani. Kwa msimu huu kwa kweli kwa uuzaji wa matunda ni bado kidogo, ila tunachagua hasi ambayo iliwahi, tunaiondoa ile iliyokomaa, tunataka iondoke isije ikaharibika. Kwa sasa tunaondoa yaliyowahi. Lakini uuzaji ilikuwa bado, labda mwezi wa 3 wa pili ndio tungeanza kuuza rasmi. Sasa hizi tunaondoa yale ambayo yasije karibu yakaharibika shambani, tunaondoa yaliyowahi wahi, tunayaondoa, tunauza.
Kwa majina naitwa Gaya, ni mkazi wa kijiji cha Samaria. Katika hiki kijiji mimi nimelima ekari moja ya maparachichi. Katika kupitia kilimo cha maparachichi nimenufaika sana, ila kwa sababu mi kidogo nilichelewa kupanda. Kipindi wenzangu wanapanda kidogo Kama unavyojua maisha ya Mtanzania, anavyoona kitu kinafanyika anasubiri aone kwanza mafanikio ndio naye anaendelea kulima. Ndio kama ilivyokuwa kwangu. Na mimi nilivyokuwa naona wenzangu wanapanda mwanzoni, sikuona kama kina manufaa kwa sababu kipindi hicho ilikuwa haina soko. Ila kwa saizi baada ya kuona wawekezaji wengi wanaendelea kuongezeka, ndipo naona manufaa na mimi ndipo naendelea kupanda. Ila kwa sasa nimechelewa, sijachelewa sana kwa sababu na mimi naendelea kufaidika kwa yale maparachichi ambayo nilipanda miaka miwili kabla, ile mitatu, mmoja ule, kwa saizi naendelea kunufaika kwa sababu ukishapanda parachichi, ukishapanda kwa muda wa mwaka mmoja, ukihudumia vizuri, tayari unaanza kula. Unaanza kula na unaanza kufaidika kwa ajili ya kuuza. Kwa saizi toka nianze kulima, saizi nimekula ni zaidi ya 500,000. Na ukiangalia wenzangu ambao walinitangulia wamekula hela nyingi. Wengine wamenunua magari, wamejenga nyumba, wamefaidika asilimia kubwa sana. Ila kwa mimi ambaye bado nilikuwa nasubiria subiria navuta muda ili kuona kipi kitakachotokea mbele. Kwa mimi naendelea kufaidika ila bado ni kidogo sana kusema niendelee kufaidika, miaka bado naendelea kuja. Kwa saizi naendelea kupanda kwa kasi ya hali ya juu ili kuwafikia wenzangu ambao walishakuwa na mafanikio tayari na wamefaidika sana kwa ajili ya maparachichi. Mimi katika kilimo cha maparachichi na ndoto nyingi kwa sababu ndoto ambazo nimezipanga katika maisha yangu zinaweza kutimia kupitia kilimo cha maparachichi. Na kilimo cha maparachichi kina faida kubwa sana. Ukiangalia kutofautisha na kilimo cha viazi, kilimo cha mahindi na mazao mengine. Ukiangalia kilimo cha viazi unaweza ukalima ekari moja afu ukavuna magunia 20. Hayo magunia 20 ukipiga hesabu yenyewe ya viazi saizi haieleweki, iko chini. Hasa ukiangalia bei ya chini, alafu ukipiga hesabu na ile budget ambayo nimeipanga tokea naanza kuhudumia viazi mpaka vinafika mfumo wa kula kuuza, ukiangalia ile faida ni ndogo sana inavyokuja. Ila ukiangalia situation ya maparachichi ile faida ni kubwa. Ukiangalia labda ekari moja kwa viazi naweza nikaingiza hela si zaidi ya 500,000. Ila nikilima maparachichi ekari moja naweza nikaingiza hela zaidi ya milioni 5, ambacho kidogo kina manufaa kuliko hata viazi na mazao mengine. Ukiangalia kuna mahindi na viazi na mazao mengine, kidogo maparachichi yana manufaa sana. Na ukiendelea kulima hata kiasi kwamba ukifika umri fulani ukizeeka, huna uwezo wa kufanya kazi, tayari maparachichi hapo. Unaenda tu unachuma nje, unaendelea kula. Sio sawa na viazi ambavyo inabidi ulime, uendelee kuhudumia hudumia, afu ukifika umri fulani ni mzee, itakuwa vigumu kuhudumia yale maparachichi, yale hivi viazi. Kwa maparachichi inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu unaenda tu unachuma, unaendelea kula polepole, kwa hiyo ile haina shida sana. Mimi kwa vijana nawashauri wajiwekeze zaidi katika kilimo cha maparachichi. Kwa sababu kilimo cha maparachichi kwa kijana kitamsaidia sana na kitakuja kumsaidia mbeleni hata akizeeka. Akizeeka itakuwa ni rahisi zaidi kupata mavuno kwa sababu atakuwa hatumii nguvu nyingi. Kwa kijana namshauri atumie nguvu nyingi saizi kuwekeza maparachichi. Alime hata ikiwezekana ekari ngapi, maparachichi zaidi ya 500 na ekari nyingi zaidi kwa situation zoea anavyoweza, ili aweze kufaidika, kwa sababu akifika umri fulani wa uzee hawezi kuteseka kama anavyoteseka saizi. Akiteseka saizi kwa muda wa miaka 10, kwa sababu bado ni kijana, kuanzia miaka 20 na ngapi, akiteseka miaka 5 hivi akapanda maparachichi akahudumia vizuri, akifika umri fulani anakaribia kuzeeka pale pale hawezi kuteseka sana, kwa sababu maisha ambayo atakuwa anaishi atakuwa anafaidika kupitia maparachichi na sio haya mazao ya kawaida kama viazi na vingineo, analima tu kidogo tu kwa ajili ya kula na sio kwa ajili ya biashara. Ukilinganisha kilimo cha parachichi, gharama zake sio sana, ni kidogo sana pale unapoanza. Pale unapoanza masuala ya kuhudumia mbolea na vingine sasa ni mbolea tu. Ukishahudumia mbolea pale mwanzoni pale unakusha nufaika. Ila kusema kina gharama, ukishahudumia pale unapopanda pale inakuwa tayari inatosha. Na nguvu ambayo utahitajika tena kuendelea kuhudumia kwenye kile kilimo unachoendelea kukilima haitakuwa ni kubwa sana zaidi pale mwanzoni. Gharama yake ni ndogo sana pale unapoanza mwanzoni, ila ikifikia situation fulani ya miti pale huwezi kutumia gharama, ni ndogo ndogo sana ambazo kiasi kwamba sio gharama sana kuweza kuzimudu. Ni rahisi sana kupitia maparachichi ambayo utakuwa unaingiza faida pale na unaendelea kuhudumia, ambayo haitachukua gharama sana, ni gharama ndogo sana.
Kwa jina langu naitwa Feni Nziku. Nilipanda parachichi hizi, kasoro nimesahau kidogo, ningechukua karatasi ningeangalia na tarehe niliyopanda.
Lakini mwaka unakumbuka.
Mwaka ninakumbuka 2008.
Nilipopanda hizi parachichi mara ya kwanza tulikuwa tunauza kwenye madebe. Baada ya hapo akaja mzungu wa kununua kwenye matrei. Alipofika hapa tukaona unafuu tunapata, tukauzauza, tukauzauza, tukawa tunapata hela. Ikawa inatunufaisha katika maisha yetu. Mimi katika maisha yangu, nile hela niliyokuwa napata mambo mengi nimeboresha boresha. Nimekarabati nyumba yangu na mambo mengine, nimenunua pikipiki. Mpaka saa hizi pikipiki naifanyia kazi. Ila kwa mwaka huu bado sijachuma bado. Sijaanza. Basi tu tulikuwa tunapanda tu. Ila biashara tulikuwa bado hatujasikia kusema yana biashara huko mbele. Lakini tulipokuwa tunasikia kusema yana soko, sisi tulikuwa tumeshapanda. Mimi wanawake wenzangu kama wajane na washauri kilimo cha parachichi, yani walime, wapande. Kilimo cha parachichi ni kizuri sana. Kama una mashamba unaweza mashamba yote ukapanda parachichi, unauza parachichi, unajinunulia mazao mahindi ya kula. Mahindi utaweza ukaacha hata kulima. Unauza parachichi, unanunua gunia la mahindi, unakula.
Langu naitwa Joseph Esau Nziku na ni mwenyeji wa kijiji hiki cha Samaria, ni mzaliwa wa hapa. Kwa kweli zao hili katika maisha yangu limenisaidia mambo mengi. Kwanza nimefanikiwa kufanya mambo makubwa zaidi baada ya kuanza kulima zao la parachichi kuliko nilipokuwa nalima mazao mengine. Nimefanikiwa kujenga nyumba, nimefanikiwa kununua usafiri, bodaboda ninayo. Ni parachichi ndio imenisaidia. Lakini nimefanikiwa hata kununua ng'ombe wa maziwa kupitia fedha ya parachichi. Lakini bado fedha ya parachichi hiyo hiyo, kwa sababu ya changamoto hata ya ardhi, nafanikiwa kupata hata mahali pengine ardhi kama wanauza mahali, nafanikiwa kununua kupitia fedha.
Kwa jina naitwa Petra Shemu Nziku, ni mkulima wa parachichi, lakini pia nafanya kazi na kampuni hii ya Kuza Afrika kununua parachichi kwa wakulima. Na sisi kama kampuni ya Kuza Afrika tumeanza msimu huu wa 2022 tangu tarehe tumeanza tuseme tangu huu mwezi wa kwanza kununua parachichi aina ya hasi na aina ya fwete. Na hasi tunanunua kwa bei ya shilingi 2000, wakati fwete tunanunua kwa shilingi 800 kilo. Kwa hiyo msimu tayari ndio umeanza hivi, na nikizungumzia kama mkulima tunafurahia pengine uwepo wa bei nzuri za parachichi zetu ukilinganisha na bei zilizokuwepo msimu uliopita. Msimu uliopita tuliweza kuuza parachichi aina ya hasi kwa shilingi 1700, lakini tunashukuru Mungu mwaka huu angalau wakulima wanauza kwa shilingi 2000 kilo moja. Tofauti iliyopo mimi niseme tuseme uzalishaji wa wakulima kwanza umeongezeka, lakini na makampuni mengi yanajua kuwa parachichi sasa Njombe zinapatikana parachichi zilizo bora. Kwa maana hiyo kuongezeka kwa wanunuzi ndio kunafanya bei sasa ziongezeke, kwa sababu kunakuwa na biashara ya ushindani. Kwa na sisi kama Kuza Afrika tumejipanga hilo. Tumejipanga kuhakikisha tunakabiliana na ushindani uliopo, na ndio maana utakuta kwa Njombe ndio tumeanza kununua kwa hiyo bei ya 2000 kilo moja kwa hasi, lakini fwete tunanunua shilingi 800. Mimi naliona ndio, kwa sababu matunda yapo, lakini uhaba wa matunda unaweza kaonekana kama kuna uhaba kwa sababu makampuni ya kununua parachichi yameongezeka.
Kwa maana hiyo, kwa sababu yameongezeka, ina maana uhaba wa matunda utakuwepo, kwa sababu uhitaji utakuwa mkubwa kuliko uzalishaji uliopo Njombe. Mimi niseme namshukuru Mungu hasa kwa maeneo yetu hasa ya wilaya ya Wanging'ombe, hususan kata ya Makoga. Ongezeko la upandaji wa parachichi umeongezeka sana, yani kwa asilimia kubwa, kwa sababu watu wameona faida wanazopata wale waliopanda mapema. Kwa watu sasa hivi wameingia kwa nguvu zote kupanda parachichi, japo tunakabiliana na changamoto nyingi, hususan samadi. Samadi kweli, kwa maana ya wilaya yetu ya Wanging'ombe tuna changamoto kwa maana ya kuboresha matunda yetu au kupanda kwa wingi zaidi. Wakulima wengi wanafeli, changamoto ya samadi ni kubwa. Lakini mwitikio wa watu na uelewa wa watu sasa umeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Yaani zao hili linaingizia mapato serikali sana kubwa, kwa sababu kama Kuza Afrika tuseme wanunuzi wote wanalipa mapato wa 3% ya bei uliyouzia. Sasa ukipiga hesabu 3% ya bei uliyouzia gari kama hii, unaweza kuona inalipa 250,000 mpaka 300,000 kwa gari moja. Kwa hiyo ukipiga hesabu gari zinapakiliwa ngapi? Zinapakiliwa gari nyingi sana. Kwa hiyo sidhani kama kuna zao katika wilaya hii ya Wanging'ombe au mkoa wa Njombe kwa ujumla, kuna zao ambalo linaingizia mapato serikali kama ilivyo parachichi. Parachichi inatoa asilimia kubwa sana ya mapato. Changamoto ambazo mimi naziona zipo sehemu kama mbili hivi. Sehemu ya kwanza tuna uhaba wa wataalamu. Kwa maana ya wataalamu kwenye kilimo cha parachichi tuna uhaba. Tuna mabwana shamba wapo wanatupa ushirikiano, lakini ni wachache kiasi kwamba kuwafikia wakulima wote kwa wakati inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo pia ni changamoto ambayo pengine tukiomba serikali tuongezee wataalamu, na ikiwezekana hata kama sio wataalamu basi angalau wakulima wakachukuliwa wakulima wachache katika kila kijiji, wakapewa angalau kozi fupi fupi ambao watakuwa wakulima viongozi kuwasaidia angalau yale masuala madogo madogo ya wakulima wa parachichi, kuwaelimisha wale wakulima viongozi wale. Lakini yale mambo makubwa basi watumike hawa maafisa kilimo waweze kuendelea kutufundisha.